Unajua Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
You know our God is a wondrous God.
Anaweza akakupa kitu na ukicheza anachukua.
He can give you something, and when you joke, he snatch it from you.
Hebu lete begi.
Bring a pen.
Hii begi ya nani?
Bring a bag. Whose bag is it?
Eh? Ya kwako. Hivi jamaa, nikikuchukulia utasisikiaje?
When I take it from you, how will you feel?
Eh?
Vibaya.
Anasema atajisikia
You will feel.
Vibaya.
kwa sababu gani?
Why?
Umechukua begi langu.
Umechukua begi lake.
I have taken your bag.
Aliyempa Ibrahimu mtoto ni nani?
The one who has given Ibrahim a child, who was it?
Na aliyetaka ni nani?
And who demanded it?
Mbona Ibrahimu hakuchukia?
Why Ibrahim was not annoyed?
Eh?
Huh?
Why?
Kwa nini?
Lakini yeye anachukia.
But he is annoyed.
Sikia watu, namtolea Mungu kwa imani alichonipa yeye, namrudisha wapi?
I give God by faith what he has given me. I return. Where?
Wapi? Wapi?
Where?
Is it true?
Ni kweli?
Uko tayari Yesu achukue alichokupa?
Are you ready, Jesus, to take what he has given you?
Ha?
Huh?
Two and a half.
Eh?
Huh?
Ah.
No. Mm-mm.
Ah.
Hapana.
Yaani ukitaka mlokola atoke hapa kanisani sasa hivi.
If you want a foolish Christian to come out from and go out there, let 100 million enter the account.
Atoke hapa nje, milioni 100 ingie kwenye account. Alafu Mungu amwambie pale pale, wewe hiyo milioni 100 rudisha kanisani.
And God tells that 100 million return in the church.
Umuoni tena hapa.
You will never see them again here.
Kabisa. Instantly on the spot.
Yuko tayari akafie kuzimu.
They are ready to die in hell.
Sema Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie mimi.
Say, Jesus, have mercy on me.
Kuna watu wananielewa vizuri.
Ndio baba.
Are there people who understand me?
Wacha kuimba imba vitu usivyojua.
Stop singing things you do not know.
Sicheze. Si unasikia amesemaje?
Don't joke.
Nani begi tu hapo hapo hajatakiwa atoe kiatu.
Just a bag, they are not ought to remove shoes.
Aha.
Ha?
Huh?
Namrudishia.
I return.
Amrudishia.
Eh?
Huh?
Mwambie jirani yako alichokupa akichukua
Tell your neighbor what he has given you when he takes.
Alichokupa
utaendelea kuwa wa kwake?
utaendelea kuwa kwake?
Will you keep being his own?
Ha?
Huh?
6 Danieli 3.
Kitabu cha Daniel
Daniel.
Aha.
6 mstari wa 3.
Eh.
Basi Danieli huyo, Danieli huyo,
Nani? Nani?
Daniel.
Danieli huyo
Danieli huyo
That Daniel
Ndio.
alifanya nini?
alipata sifa kubwa,
Alipata sifa kubwa. Nani anapenda kusifiwa?
who wants to be praised.
Haleluya. Sifa kubwa.
Great praise.
Chanzo ya sifa kubwa ni nini?
What is the source of big praise?
kwa maana roho bora ilikuwa ndani yake.
Kwa sababu
Roho bora ilikuwa ndani yake
Because
Mungu alikuwa ndani.
God,
yake.
Kwa hiyo yeye ndio chanzo ya sifa.
was in him. Because God is the source of praise in Daniel.
Oh yes.
Alafu baada ya muda ile sifa ikachukuliwa, ikashikwa hivi.
And then, after a time, that praise was taken and grabbed.
Lakini Danieli alirudi kwa Mungu.
But Daniel went back to God.
Alienda kwenye maombi.
He went to pray.
Ndio.
Na Biblia inasema hakufungua dirisha kuwachungulia maadui
And scripture says he did not open the window to look
Ndio.
na wanaopanga mabaya juu yake.
for the enemies and those who are planning evil.
Ndio.
Alifungua dirisha
Oh yes.
He opened the window
kuelekea Yerusalemu.
Ndio.
directed to Jerusalem.
Iwe itakavyokuwa, nilikuwa wa Bwana, mimi ni wa Bwana,
Whether it be, let it be the way it will be. I was of the Lord. I am of the Lord.
Ndio.
nitakuwa wa Bwana.
I will be of the Lord.
Katika kitu ambacho ni hatari kuliko kitu chochote ni kitu ulichokumwomba Mungu alafu kikakaa kwako kama cha kwako.
And a thing that is very dangerous, more than anything, something that you've asked from God, and it stays unto you like it's yours.
Balaa hiyo.
That is a disaster.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako kuna balaa
Kuna balaa.
Let me tell your neighbor there is a disaster
ya kutaka kitu kwa Mungu
Pata kitu kwa Mungu.
to demand something from God.
alafu Mungu akaweka,
Mungu akaweka.
And when God blesses and you sit,
alafu ukaikalia kama yako ya kwangu.
Kakalia kama ya kwako. Ya kwako.
You know what?
What?
najua nini?
Kwa sababu Mungu yuko tayari
Because God is ready
Oh yes.
kukupa kitu chochote,
to give you anything,
Ndio.
lakini hicho kitu kisiwe kikubwa kuliko yeye.
but that thing, let it not be exalted more than him.
Yes. Glory to Jesus.
Yuko tayari akupe chochote
He's ready to give you
Yes.
unachotaka,
that you
Ndio.
lakini lazima
demand, but
Ndio.
pawapo na uhakika
Oh yes.
there must be assurance that after I'm
kwamba baada ya kupewa ndege, baada
Ndio.
given a flight, after I'm
ya kupewa kampuni, hiyo
Ndio.
given a company, that company will
kampuni haitakuwa juu yake.
Ndio.
not be above it.
Glory to Jesus.
Mtumishi, namshukuru Mungu nimepata kampuni.
I thank God I've got a company and I'm waiting for tomorrow won't be church.
Nasubiri wageni wanaletea milioni 400. Kwa hiyo kwa kesho sitakuwa ibadani. Pumbavu.
Foolish in capital letter.
Pumbavu.
In capital letter.
Foolish.
Milango ya baraka iko wazi.
The gates of
Ndiyo.
Ukiona Mungu anasema
blessings are open.
Ndiyo.
When you see God speak,
saa imefika,
Saa imefika.
the hour has come.
ondoka katikati ya
Oh yes.
Come out of those who have
walioshindwa, kaa
Ndiyo.
failed.
mkao ya walio.
Stay in a position of conquerors.